Penda. Sasa akitaka kuwapa kazi ni lazima yeye awasiliane na nini? Na nafsi ya kampuni, sio nafsi yako moja kwa moja. Yaani inabidi utengeneze nafsi nyingine ndio iende iongee naye, kama Mungu alivyokuwa anafanya. Akitaka akusaidia alikuwa anakupa nafsi ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hiyo itakusaidia. Mimi bado niko huko juu. Alafu alipofika kwa Musa, okay, nakupa nafsi ya Yehova, hii itakusaidia. Ila Ibrahimu yeye alikuwa na nafsi ya nani? Ya Mwenyezi. Wewe nakupa ya nani? Ya Yehova, hii inapiga. Akisubiri ije majira ngapi? Ya saba nyemelee. Kwa hiyo hata hawa ilikuwa lazima watengeneze nafsi ya kampuni wanaotaka wao, ndio ikaongee, ndio ipewe fedha, ndio na wao wapate. Si ndio utaratibu huo jamani? Kwa hiyo lakini point kuchukua nini? Hatua, utayari wa kupokea. Upokee asubuhi ya leo kwa utayari. Sawa. Haya, muonekano wa uzalishaji. Ngoja niwaambie, nani amewahi kwenda kwenye interview hapa? Eh? Kwenye interview. Simewahi kwenda? Huwa hawaangalii muonekano? Eh? Unaweza ukawa umesoma mno kuliko wote, ukaangushwa na nini?
Na mwonekano.
Tu. Sasa hapo sio swala la wembamba, wala sio unene, wala sio urefu, wala sio ufupi, wala sio sura nzuri. Hiyo inakaa wapi? Moyoni. Sio swala la rangi wala urefu wala unene, hapana. Muonekano unaanzia wapi? Moyoni. Kwa hiyo hapa sio swala la kusema fulani ameumbwa vizuri, yeye hapa hii kazi anapewa. Hapana. Hiyo inakuwa wapi? Kujikubali kwamba mimi nastahili. Kufanyaje? Kujikubali. Sasa kama wewe mwenyewe hujajikubali, hata wale wanaona hustahili. Unanisikia jamani? Wewe kwanza ufanyeje? Ujikubali, uone unastahili. Hapo ndipo na wewe unapewa hiyo kazi. Kuna mwingine hata sipoulizwa swali kwa jamani, tunaona hii kazi huyu apewe jamani. Yaani hajaulizwa swali hata moja, alivyovaa tu. Eh? Alivyovaa. Ile inaanzia wapi? Ndani. Sio nje. Ndio maana nikamwambia haya mavazi meupe sasa tuyavae wapi? Ndani. Juzi kuna makuhani walitoka hapa kwenye ibada. Waziri mmoja alipowaona barabarani akawasimamisha, mmetoka wapi jamani? Wakamwambia walikotoka. Sasa basi naomba tufuatane. Naomba tufuatane. Wakafuatana na wao wakakaa kwenye msafara wa waziri. Sababu muonekano.
Mwonekano.
Sasa wao sio mawaziri, halafu gari yao kalikuwa kadogo tu kakarina. Yeye ana macho ya panzi. Gari yake ni ya nini? Macho ya panzi.
Macho ya panzi.
Kwa ni kakarina tu, tena kazamani. Lakini akaona muonekano ule ukaonekana ni unafaa kwenye nini? Kwenye msafara.
Msafara waziri.
Mpaka na walinzi wakashuka wakaanza kuwafurahia. Mmetoka wapi jamani? Eh? Unasemaje jamani? Na wewe uko tayari kupokea? Je, kama wangesema jamani, hivi sisi tunastahili, gari yetu haifai, tutakuchafulia msafara. Si wangesema hivi? Hiyo ingekuwa iko wapi? Ndani. Kwanza hawajasoma kama yeye, hawana cheo kama yeye, hawana gari nzuri kama yeye. Wangekataa. Kwa hiyo wale, namshukuru Mungu kwamba huko ndani kumeshatengenezwa. Ndio maana wewe unapokea. Sema tumshukuru Mungu. Simama tumshukuru Mungu. Simama, simama, simama.
Namna hii nimekubali kubadilika, sintalaumu tena. Ngoja nikwambie, nakumbuka kabisa mimi hata saa ilipofika 1988 ilikuwa saa 2 nuruni, nikiwa pale mlimani, niliapa viapo vyote, maisha yangu yote sitalaumu yoyote. Ilikuwa mwaka huo, mpaka leo nakumbuka mpaka saa. Na kuanzia pale sikumbuki kama nimewahi kumlaumu yoyote mpaka leo, na haitatokea katika maisha yangu. Miaka mingapi sasa? Si 30 hiyo tayari? Mpaka naweza nikakupeleka hiyo point ilipo wapi. Kwa hiyo mimi nawasihi leo huku uamue, kwa sababu kinachowaponza mara nyingi ukitendewa mabaya unaanza kufanya nini? Kulaumu. Kumbe kuna kitu Mungu alitaka fanyeje? Akufundishe. Kama ungesema Mungu nakushukuru kwa hili, saa hiyo hiyo Mungu angekufunulia kitu alichotaka kukufundisha. Saa hiyo hiyo kuna kitu nilikuwa nimetendewa pale, je, imenisaidia haijanisaidia sasa? Mimi nawasihi sana, kwa sababu mimi sifundishi kitu ambacho sifanyi. Nasoma mistari ndio, but that is my life. Mistari nasoma sawa, lakini maisha yangu ndio hayo hayo. Sasa nakuomba kabisa leo, ninapokuambia huko ndani kiini iwe nini? Kushukuru, utaona uzalishaji utakapo. Utaona uzalishaji kila utakachogusa, eh? Kila utakachogusa lazima kikubali. Lazima kikubali. Lazima kikubali. Nimepata ushuhuda mahali umenishangaza mno. Kwa kweli na nyie natamani mtetewe kama mimi ninavyotetewa. Eh? Natamani sana. Natamani mno mtetewe kama mimi ninavyotetewa. Ila kutetewa kwangu ni kwa sababu yani pekua kwenye sikio, kwenye kinywa, kwenye koo, pekua popote utakuta tu niko nafanya nini? Nashukuru. Dakika yoyote eda. Kwa hiyo ile miti sinasikia, wadudu wanaokuwa wanapita hapo si wanasikia, mijusi inapita hapo inasikia. Hiyo mijusi ikikuta mahali wanabishana, sina nitetea. Eh? Na wewe uwe hivyo. Na wewe uwe hivyo. Lakini mpaka moyo wako ujae nini?
Shukrani.
Nawaomba sana. Nawaomba sana. Nawaomba sana. Basi, paza sauti. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe. Tuko tayari kupokea utajiri sasa unaotokana na moyo wa kushukuru. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ninakupenda kwa ajili ya wema wako, kwa damu yako. Hebu naomba mic. Njoo huyu dada huyu aliyeshika nani ya blue. Njoo uongoze shukrani za kumgeuza kichwa wako kwa shukrani. Kichwa wako. Kwamba kuanzia leo chochote alichowahi kufanya katika maisha yako wewe utashukuru. Ndio itakuwa lugha yako. Angalia huko. Tuongoze shukrani na sisi tunafuatisha. Na mimi nitafuatisha.
Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya kichwa wangu, nakushukuru kwa ajili ya yale yote ambayo amenifanyia. Nakushukuru hata kwa ajili ya kulipa kichwa mkorofi. Nakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya yote niliyopitia kwa ajili ya utukufu wako. Nimekuwa.
Imekuwa. Haleluya.
Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya lango la leo. Asante kwa ajili ya kituo cha shukrani ambacho kimeondoa huzuni, vilio, chuki, mapambano, ugomvi, malumbano ya kila aina ndani ya agano. Nakushukuru kwa ajili ya kichwa ambaye Mungu umenipatia. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mambo yote ambayo kichwa wangu ananitendea. Nakushukuru hata kwa ajili ya makahaba, mamalaya ambao wameiba agano la kichwa na kanisa. Nakushukuru hata kwa ajili ya yote tunayopitia mimi na wafunuliwa, hata matusi, maneno, masingizio, kudharauliwa, kukataliwa, kuchukiwa ambavyo nimepitia. Baba, nakushukuru kwa ajili ya vilio, manung'uniko, lawama ambazo nimepitia katika maisha yangu, nikijua kabisa wewe Mungu ulikuwa na kusudi jema ndani ya maisha yangu, ili utukuzwe, uheshimiwe, uinuliwe, upewe sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya agano la kichwa na kanisa. Asante Baba kwa yote ambayo unaendelea kunifundisha, nikijua kabisa unanipenda. Haya yote nayopitia sio matatizo wala sio shida wala hujaniacha, ila ni upendo wako wa ajabu kwangu ambao umeufunua kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili wote wajifunze kupitia mimi watakapoona agano la kichwa na kanisa la kwangu mimi, wakujue wewe Mungu, wakutukuze, wakuabudu, wakukimbilie, wakutegemee, wakupende wewe milele yote. Kwa damu yako ya shukrani imekuwa.
Wewe ndio. Huyo hapo, ndio. Tuongoze shukrani gani?
Shukrani. Shukrani ambazo naongoza ni shukrani
Kitu gani kimekusumbua nyumbani kwako?
zaidi zaidi ni kanisa.
Aha, umekaa vizuri. Basi tuongoze hizo shukrani za kushukuru, lakini kwa kuwa amekusumbua na sisi tunafuatana.
Nakushukuru. Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya kibali ambacho umenipa. Nakushukuru kwa ajili ya kituo cha shukrani kwa kila jambo ambalo nimepitia. Nakushukuru kwa ajili ya kanisa wangu ambayo umenipa. Nimetambua ya kuwa ni kusudi lako ili nipate somo la kufundisha na wengine wajifunze kupitia hapo ambapo nimepitia. Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya mambo mazuri ambayo umeendelea kuyaachilia hata ndani ya familia ambayo umenipa. Nalibariki jina lako. Nakushukuru kwa ajili ya moyo huu wa shukrani ambao naendelea nao. Nakushukuru kwa ajili ya kituo hichi cha shukrani ambacho naendelea nacho kwa ajili ya utukufu wa kwako mwenyewe. Utukufu na heshima na shukrani nakupa wewe Mungu Baba, imekuwa.
Imekuwa. Wewe. Mbona nikwepa? Wewe unatuongoza shukrani za aina gani?
Mimi nitaongoza shukrani kwa mabinti ambao tumekaa muda mrefu, ambao tumepata sana vichwa.
Ambao ulikuwa na mpango wa kunikimbia. Malizia kabisa.
Baba, mimi nakupenda.
Haya bwana.
Yaani mimi nakupenda baba, sijawahi kuwa na hilo wazo na sitokuwa na hilo wazo na halitokuja kutokea.
Haya, tuongoze shukrani.
Shika neno. Sema Mungu Baba, kwa mamlaka ya nguvu ya damu yako Mungu Baba yetu unayeishi na sisi juu ya nchi, leo lango la leo la nuru moja halisi, tunakushukuru kwa ajili ya mahali ambapo kanisa lako tumefika.